Kwangu mimi nina maoni tofauti kidogo sisi. Unajua ligi kuu ina michezo mingapi jamani? Ina michezo mingi sana, zaidi ya 30, si ndio?
30.
Sijui unaelewa. Kwa hiyo kama kwenye ligi michezo mingine inachezwa, waamuzi ni hawa hawa wa nyumbani. Mchezo mmoja ambao unakusanya alama tatu tu kwenye huu mchezo, kwa nini waamuzi watoke nje ya nchi? Kwangu mimi nina maswali hayo. Why mchezo wa Simba na Young Africans waamuzi watoke nje ya nchi? Wana kitu gani ambacho wanakiongeza hawa watu Simba na Yanga kwenye huu mchezo? Simba na Yanga akicheza anachukua alama tatu, si ndio?
Ndio.
Ama mmoja akitoa sare anaondoka na alama moja. Yanga akicheza na JKT mwamuzi ni hapa hapa nchini, Yanga anaondoka na alama tatu. Simba akicheza na Namungo wa hapa hapa nchini, Simba anaondoka na alama tatu. Kwa nini huu mchezo tupe special? Kuna mechi zingine ambazo zinaendelea, ukiziangalia maamuzi ambayo yanatokea katika hiyo michezo unaweza usiwe na majibu ambayo hata mtoto akikuuliza kwamba baba, huu mchezo umechezeshwa na mwamuzi kutoka nchi gani, ukakosa majibu. Angalia Azam FC waga analalamika kwa sana waamuzi kuwanyonga. Why mechi za Azam na timu zingine waamuzi watoki nje ya nchi? Kwangu mimi naona hapana, hawa watu kama mwanzo wa ligi waamuzi wote wanatumika wa hii nchi, wachezeshe waamuzi hawa wa hii nchi kuliko kuwafeva hawa watu, kwa sababu unapowafeva watu kwenye game moja, kuna game zingine utaenda kucheza. Yanga akitoka kwenye mchezo na Simba anakwenda Dodoma, anakwenda kucheza Dodoma Jiji, wai mwamuzi atoki nje ya nchi? Dodoma Jiji ahitaji alama tatu special za Young Africans. Kwa hiyo mimi nadhani waangalie pia na standard, wasiwe na double standard katika hizi timu Simba na Yanga. Ifike pahala hizi timu za Simba na Yanga jamani, kama waamuzi wamesoma, wameingia darasani, wamemaliza kozi, wanachezesha mechi zote zingine, kwa nini mchezo wa Simba na Yanga tusiwaamini, tusiwape nafasi? Tumeona dabi ambayo imemalizika, amechezesha Mwinchui, sijui umeelewa, na jopo lake, sijui umeelewa. Yaani kwa nini huu mchezo
Ulichezesha?